Jambo jambo, watoto wa Mungu, amjambo. Leo tena ni siku ingine, narudia tena. Malgre nilisimama sana, nilikuwa najaribu kurudisha video YouTube yangu ilifungwa. Sikujua kenye walifungia ama ni kitu gani YouTube alifunga. Ndio. Nilikuwa najaribu kurudisha lakini haikuwezekana. Nikajaribu kila mara nikiingia mu account bananiambia kuko mtu mwenye anafunga. Kuko mtu mwenye anafunga. Ule mtu alifunga sikumjua. Ndiyo. Sasa ilibidi nifungule ingine. Hii ni new account yangu. Hii ni YouTube yangu ya mpya. Mtazamaji, unapoangalia video hii, ushare, usubscribe, ucomment, kwa sababu neno ya Mungu ni kukabulana. Ni sawa vile chakula, kila mtu anakula kidogo kidogo. Sasa unapoangalia we mwenyewe bila kumshirikisha mwenzako, unafanya makosa. Kamata usukumie na mwenzako ili naye apate kusikia neno la Mungu pote penye naye aliangukia, azidi kujitengeneza yeye na Mungu wake. Leo tunaenda kuangalia uadui wa binadamu kati ya uadui wa binadamu na Mungu. Uadui wa binadamu kwa Mungu, kwa sababu ukiangalia sana tunajiletelea uadui sisi wenyewe mbele ya Mungu. Tunajiletelea uadui sisi wenyewe mbele ya Mungu kwa sababu Mungu hakumuumba binadamu akuwe adui wake. Mungu alimuumba binadamu akuwe rafiki yake. Lakini sisi wenyewe kutokuwa na masikio, kwenda kinyume na maandiko, tunajiletelea kuwa uadui na Mungu. Twende tuangalie mkitabu kia Yobu, tusikie sasa wanasema. Tuangalie mkitabu kia Yobu. Yobu 19:29 anasema, muogope upanga, maana ghadhabu inaleta adhabu za upanga, ili mujue ya kwamba hukumu iko. Tuogope upanga, tuogope upanga. Upanga wetu umeshasimama, upanga wa Mungu umeshasimama ndugu yangu. Tuogope upanga. Kwa sababu banatuambia hapa ya kusema maana ghadhabu inaleta adhabu. Tuogope mpanga ndugu yangu. Ili mjue kwamba hukumu iko. Malgre tunakula, malgre banacheza, banafanya kila kitu stahili, ndugu yangu tujue hukumu iko. Watu wengine hawajui kama hukumu iko, wanakuambia sema Mungu hawezi hukumu mtu kwa sababu Mungu ndiye alimuumba mtu. Usikilize nikwambie, Mungu hakumuumba mtu kwa sababu amletee machukizo kila mara, hapana. Nasikia Mungu alimuumba mtu kwa sababu akuwe rafiki yake na ati maneno yote yenyewe Mungu yuko anamwambia. Lakini leo mtu anakuwa adui wa Mungu kwa sababu ya kutokuwa na masikio. Wanatuambia ya kusema mjue ya kwamba hukumu uko, hukumu uko. Nakufasiria ndugu yangu, hata ukule, hata uzini, utembee na wanaume bangapi, ufanye busharati, ujipente, uvale nguo ya kusema hii na njia ya kuvala president au kuvala ministre, ujue hukumu inakungoja tu. Hukumu inakungoja ndugu yangu. Haina asema hukumu iko. Utahukumiwa kadiri ya matendo yako. Hukumu iko, wanatuambia hukumu iko tu. Unapofanya dhambi ndugu yangu, kingaliki mtumwa. Unapofanya dhambi ndugu yangu, uko mtumwa kabisa wa dhambi, kwa sababu hata ukule bingapi, hata uvale mzuri yaje ndugu yangu, kama uko katika dhambi ndugu yangu, ujue kwamba hukumu unakungoja. Hata ukuwe mzuri sa malaika, hata ukuwe na sauti nyororo sa kitu gani, lakini unapofanya tu dhambi ujue uko ukingaliki mtumwa, hukumu na kungojea. Haitaangalia sema juu ulikuwa mzuri, haitaangalia juu ulikuwa na mavazi unavala sa mfalme. Yesu angalia uzuri wa mtu, hapana, anaangalia roho yako ndani, jinsi unavyotembea na Mungu wako. Ndugu yangu, ni kipindi cha kutengeneza maisha, ni kipindi cha kumpatia Mungu maisha.
Mupe Yesu maisha yako. Kipindi Yesu alishuka kutoka juu mbinguni, aliacha ufalme wake wote kwa ajili yako ndugu yangu. Lakini leo ndugu yangu tunamsaliti Yesu, na Yesu alishashuka. Tutubu ndugu yangu, kutengeneza maisha ni kutubu. Tutubu, tutengeneze njia yetu. Tukimbie upanga, tukimbie hukumu. Malgré batatuhukumu, batuhukumu kuzuri, asema hapana. Ukifika pale mbele banaanza kukujudgment, ukifika pale mbele banaanza kukuhukumu. Matendo yako yanaonyesha ni mazuri, unapita unaenda kushirikia ufalme wa mbingu. Sasa wewe kusema sema mimi sitahukumiwa, Mungu hawezi hukumu mtu. Mungu hapana, jua yeye ndiye alimuumba. Hapana, Mungu aliumba mtu akumtia kuacha vile akuwe adui yake? Hapana. Mungu alimuumba mtu kwa sababu akuwe rafiki yake. Lakini leo burafiki na Mungu bulivunjika kwa sababu ya nini? Ya zambi tunatenda. Tunatenda zambi nyingi sana. Tuangalie mkitabu kia Mhubiri, tusisi wanasema. Tuangalie mkitabu kia Mhubiri. Mhubiri 12:14, tusisi wanasema. Mhubiri 12:14 anasema, kwa maana Mungu ataleta kila kazi hukumuni pamoja na kila neno la siri, kama likiwa jema au kama likiwa baya. Ndugu yangu, hukumu iko. Mungu ataleta kila kazi pale pa hukumu. Mungu ataleta kila kazi pale pa hukumu. Na yenyewe ulifanyaka katika siri, kusiri yako wewe mwenyewe kusema hapa banioni. Hata ilikuwa mugiza, ndugu yangu, Mungu ataileta pale patakuwa pa mwanga, itakuwa pa mwangaza. Mungu ataleta kila kazi, atachuja, atapima kila kazi yenye mtu eko anaitenda, ndugu yangu. Eske tujiangalie kabisa, kazi yenye Mungu ataileta pale mbele itakuwa usalama? Kazi yenye Mungu ataleta kuipima pale mbele kabisa itachujiwa, itakuwa usalama? Na kila neno uliotenda katika siri itakuwa peupe. Ndugu yangu, tutubu, tutengeneze maisha. Unapokuwa na nia kutengeneza maisha, ndugu yangu, na ndio pale Mungu anakusaidia, anakupatia na mwangaza wa kukumbuka kila dhambi yako uliyofanya katika utotoni. Kila dhambi ulifanya katika utoto yote atakukumbusha. Kama ukuwa na akili atakukumbusha, kwa sababu anaangalia nia yako, ndugu yangu. Lakini tusipotubu na kuacha juu, kwa sababu ni kutubu na kuacha. Usipotubu dhambi na kuacha, ndugu yangu, ni bure. Ni kutubu na kuacha. Kila dhambi uliofanya utasema hii nilifanya kupembeni, acha tu nitubu yenyewe watu waliniona, hii nilifanya italetwa, itapimwa pale, itapimwa. Kabla hujafanya hiyo dhambi, Mungu alikuwa akishakuona. Utamficha ni binadamu mwakuwa chini ya jua, lakini utamficha Mungu. Mungu anaangalia kila kona yote, pembe ine yote ya dunia Mungu anaiangalia. Sasa wewe ndani ya roho yako sio kuiangalia kabisa. Ndugu yangu, tutubu, tuache dhambi, tutengeneze maisha na Mungu. Yesu alishashuka wa kutubebea mizigo. Tuache kung'ang'ania mizigo, kung'ang'ania busharati, buzinzi. Ung'ang'ania chuki, ung'ang'ania vitu visio stahili. Dhambi yote ya mtoto wetu tuliitenda. Kama ni kitu gani ukingaliki nayo, tuache kung'ang'ania. Yesu alishashuka, tumpatie Yesu mizigo atubebe, ndugu yangu. Na Yesu kutubebea mizigo ni kutubu. Ni kutubu. Sino hautaona ufalme wa mbingu, ndugu yangu. Hautajiita sasa niko Mkristo mimi naenda mbinguni, lakini watengeneza maisha yako, utaishia jehanamu, ndugu yangu. Hata na bapasere nguta bapasere wanakuambia bataleta pale kila kazi, bataichuja. Kama vile wanapimba na nyungula bunga mkanyungio. Kumbe ndugu yangu, tutengeneze maisha na Mungu, ndugu yangu, ili tupate kuona ufalme wa mbingu. Dunia inaisha, vyote vitapita, dunia itakunjwa kama karatasi.
Biblia inasema dunia itakunjwa kama karatasi ndugu yangu. Hautajua kama mlikuwa na building, hautajua kama mlikuwa na mabuilding ya kila aina. Itakunjwa kama karatasi, itakunjwa. Kwa nini ung'ang'anie dhambi ndugu yangu? Kwa nini uende katika jehanamu? Ile jehanamu haikuumbiwa binadamu, iliumbiwa ni shetani na jeshi yake. Kutokuwa na masikio kwa si binadamu, na ndio watu watatupwa sawa wapi? Jehanamu. Ndugu yangu, tutengeneze maisha na Mungu, tutubu, tutengeneze maisha na Mungu. Tuangalie mkitabu kya Mhubiri ule ule, Mhubiri 11:9 anasema, he kijana furahini, he kijana furahie ujana wako na moyo wako ukufurahishe kwa siku za ujana wako, na utembee kwa njia za moyo wako na mbele ya macho yako. Lakini ujue ya kwamba kwa ajili ya maneno haya yote Mungu atakuleta katika hukumu. Ndugu yangu, ujana uzuri ni kutembea katika neno la Mungu na kuenjoy kuzuri. Mmoja kutasema acha tuenjoy njoo dunia hii, acha tuenjoy njoo dunia hii. Kuenjoy kuzuri ni kuingia katika neno la Mungu ndugu yangu. Enjoy katika neno la Mungu, sio kuenjoy katika maisha kimwili tu ndugu yangu, hapana. Enjoy katika neno la Mungu, kwa sababu anakuambia unapotembea katika njia yako unayopenda, unapotembea katika njia yako ya uzinzi, unazini, unafanya usharati, unafanya hiki, unaroga, unaua, unatosha mimba, unafanya kila kitu, ujue yote itakusimamia ni hukumu. Anakuambia sema italetwa katika hukumu, atakuleta katika hukumu, na utaona ujana wako ulikuwa ni fake, ulikuwa ni bure. Na kuko na mama bengine wapendi kuzeeka. Banapenda kuwa paka babijana wa vijana. Huyo uzee wako utauona kuwa bayama, kumbe ningekalaka mubuze paka vile. Banatuambia tutubuni, tutengeneze maisha, tutengeneze maisha ndugu yangu. Tengeneza maisha yako mahali pote unapokuwa. Dunia hii inapita ndugu yangu, na vyote vyenye vitapita. Utaregrete na kuwa nyuma. Ukishaingia jehanamu hakuna mwata kutosha ndugu yangu. Biblia inatuambia mtakapokuwa wajinga hamtapotea, hapana. Mtakapokuwa wajinga hamtapotea. Na ni kweli ndugu yangu, onekana mjinga kumacho ya watu, lakini kumacho ya Mungu uko na faida. Onekana mjinga kumacho ya binadamu, lakini kumacho ya Mungu uko na faida ndugu yangu. Paraporo ya kuonekana mkalamusi kwa binadamu, lakini kwa Mungu ndugu yangu uko mpumbafu mtupu, hauna chochote. Hiyo ni makosa mbele ya Mungu ndugu yangu. Tengeneza maisha yako. Njoo siku, njoo mida, njoo muda huyu huyu ndugu yangu. Haujui kile kitakubeba kesho, haujui kitakuua kesho, haujui kile kitakufunga midomo kesho. Ukingaliki nasema ndipo kutengeneza maisha yako. Ukingaliki unasema ndugu yangu, tengeneza maisha yako wewe na Mungu wako. Njoo kipindi hiki ndugu yangu, ukishafunga mdomo wako hakuna tena kutengeneza maisha. Unapoikala kimya, ukikala tu kimya unafunga mdomo ndugu yangu, hakuna tena kufanya nini? Kutengeneza maisha yako na Mungu. Tengeneza maisha yako, tubu. Hapana kuwa Mkristo wa mazoea, wakwenda tu kukanisa, niko Mkristo, niko pastere, niko mapastere. Itachujwa, bataleta. Bataichuja hapa kila kazi ya mtu. Juu kuko bengine utaona banaenda kumakanisa juu ya prestige tu, baoneshe nguo. Bengine wanaenda kumakanisa kwa sababu kama ni baende, kama ni bafanye kitu gani, babaone tu, kama ni kisiba na vala, kama ni kitu gani, kama ni juba. Tusikuwe Bakristo wa mazoea ndugu yangu. Tusikuwe Bakristo wa mazoea. Usiende kanisa kwa sababu ya kuongeza nombre. Uende kukanisa kwa sababu Mungu akuhesabia, asema ule ni mtu wangu kabisa namjua. Sio asema enda kanisa juu ufanye nini, uongeze tu nombre tu. Ilikuwa ni 40, wewe njoo 41. Pengine mko kama ni 50 mule ndani, au mko ni 20, pengine ni moya tu ndio mkamilifu. Ni moya tu ndio mwaminifu mbele ya Mungu.
Sababu kwa watu wengine wanasema waaminifu chini ya jua wanako, mkamilifu tu ni Mungu tu, bakamilifu beko. Kama wewe mkamilifu ndugu yangu, bakia paka vile unataka umake we unakatala kutafuta mkamilifu wako na Mungu, lakini bakamilifu beko. Ingelikuwa sema bakamilifu habanako, ingekuwa ni shida. Lakini bakamilifu beko. Kama we unakatala kuwa mkamilifu, bakia gisi ulivyo. Kwa sababu unapotengeneza maisha yako na kuacha, unatengeneza na kuacha kila kitu ndugu yangu, unakuwa mkamilifu mbele ya Mungu na mbele ya binadamu, na watakuita kwa mkamilifu. Lakini ukisema sema pa duniani hapana mkamilifu, bote tu ni watenda dhambi, bakamilifu beko, bakamilifu beko, baaminifu beko kabisa mbele ya Mungu na mbele ya binadamu. Tena tuangalie Matendo ya Mitume 17. Matendo ya Mitume 17:16 inasema, Matendo ya Mitume 17:16 inasema, Matendo ya Mitume 17:16 inasema, Paulo alipokuwa akiwangojea katika Atene akiona, hapana, Matendo ya Mitume 30, okay, 17:30. Pardon ndugu yangu. 17:30 inasema, wakati huu wa ujinga Mungu akuangalia, lakini sasa ameamuru watu wote pahali popote watubu. Ndugu yangu, pahali popote ulipo tubu ndugu yangu. Biblia ndio inasema, sio mie. Ni Biblia inasema Matendo 17:30. Matendo 17:30 inasema mahali popote ulipo, kwa sababu kipindi tulikuwa katika ujinga, hatujitambui, Mungu hakuwa anahesabia, hapana. Haukuwa anajitambua. Sasa kipindi kinafika, sasa kipindi kinafika. Popote ulipo ndugu yangu tubu, popote ulipo tubu, ni Biblia inasema. Banasema wakati huu wa ujinga Mungu akuangalia, lakini sasa ameamuru watu wote pahali popote batubu. Popote ulipo ndugu yangu tubu, tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako wewe na Mungu wako ndugu yangu. Jehanamu iko ndugu yangu, jehanamu iko. Haina historia hapana. Jehanamu iko. Usiteswe tu bure bure mjehanamu kwa sababu ya mambo ya kidunia. Usiteswe tu bure bure mjehanamu kwa sababu ya vitu vya kupita. Tubu ndugu yangu, tengeneza maisha yako. Usiangalie sema batanicheka mimi, batanifanya hivi, nilikuwa najipenta, nitakuwa sawa mzee. Siangu fasirie, ni mwili kimwili tu, lakini roho yako uko nguvu sana. Unasikia ni kimwili tu hiki. Na kwa Mungu hakuna kuzeeka ndugu yangu, nikwambie, kwa Mungu hakuna kuzeeka. Kwa Mungu hakuna kuzeeka, ni furaha na raha sana. Tubu ndugu yangu, tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako ndugu yangu, ili upate kumuona Yesu kwa usalama, upate kumuona Bwana. Tengeneza maisha yako. Tubu. Ukristo ni kutubu ndugu yangu, na utajiita Ukristo kwa salama. Kama utengeneze maisha yako ndugu yangu, we ni Mkristo jina, na mwisho wa dunia utajutia. Tasema nilikuwa nafanyaka nini? Nilikuwa napoteza wakati wangu tu bure, niko naenda mkanisa, niko nafanya hivi, kumbe mapambo mtupu, wewe wote shingo yote na yala mapambo, mecho na yala mapambo, majipendo na kwa vile shinwa. Unasikia ndugu yangu, tubu, tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako wewe na Mungu wako. Unapotengeneza maisha yako, Mungu angalie dhambi yenyewe ulifanya, hata uliua watu wangapi, hata ulifanya nini, ulitosha mimba ukatupa mawese mangapi, bali kufungula makole mangranga. Mungu angalia, sema oh, iko nguvu sana. Haina nguvu kwa Mungu unapotubu.
Unapotubu ndugu yangu, haina nguvu, hapana, haina nguvu hata. Eh? Ni mwepesi. Mungu anasema dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama damu, lakini ukitubu ukitengeneza inakuwa mweupe kama feruzi. Inakuwa mweupe kama feruzi. Kumbe ndugu yangu, fanya nini? Tengeneza maisha yako na Mungu wako. Tengeneza maisha yako ndugu yangu. Kwa Mungu kuna raha. Kwa Mungu kuna raha kabisa ndugu yangu. Hakuna mateso, kuna raha, hakuna magonjwa, kuna raha mingi sana sana. Unapotengeneza utaenjoy mwa Yesu, utafurahia sana ndugu yangu. Tengeneza maisha yako na Yesu ndugu yangu, popote ulipo. Popote ulipo tengeneza, usiangalie sema mimi niko paka mbona mimi nishaeneza niko mtauni, mbona mimi nishaeneza niko muvile, mbona mimi niko na kila kitu. Kwa Mungu hakuna kila kitu. We utajiona sasa unaeneza, kwa Mungu ni umaskini mtupu. Lakini anayetubu, anayetengeneza maisha yake ni mtajiri mbele ya Mungu. Kwa sababu Yesu mwenyewe ndio mtajiri wa kila kitu, lakini aliacha na kitu chake cha ufalme wa mbingu alikiacha, akashuka, akajinyenyekeza, akashuka duniani. Kwa ajili wewe maskini ukuwe tajiri, kwa ajili yako wewe maskini ukuwe tajiri. Lakini tunaukatala utajiri wa Yesu Kristu, tunaukatala utajiri wa Mungu. Tunapenda watu wanakimbilia zaidi paka kwa Freemason, banakimbilia paka kwa shetani. Njoo utaona kila siku watu wanakimbilia ni kwa Freemason. Yaani kufasiria ndugu yangu, utajuta nyuma. Utajuta kwa sababu kwanza mali ya Freemason ni kwanza iko na nini? Iko na mipaka. Iko na mipaka yake mali ya Freemason. Na iko na matatizo yake, lakini kwa Mungu ndugu yangu kuna raha mtupu. Hakuna asema kuko mamipaka wala kitu gani. Mungu akikubariki anakubariki tena kwa kila kitu. Kwa kila kitu ndugu yangu. Kwa amani, kwa furaha, kwa kila kitu Mungu anakubariki. Ndugu yangu, tengeneza maisha yako. Unasikia? Hapa tuangalie Wakorinto wa kwanza 2, Wakorinto wa kwanza 4:5. 4:5 anasema basi musihukumu neno mbele ya wakati wake, hata Bwana atakapokuja atakayetia nuru maneno yaliyofichwa katika giza na kuionyesha makusudi ya mioyo, alafu kila mtu atapata sifa yake toka Mungu. Ndugu yangu, kila neno itakuwa itafichwa, Mungu ataifichula. Mungu atafanya nini? Ataifichula. Hiyo siku hata mlozi alikula watu wangapi, hata watapika pale, watatapikwa. Hiyo siku hata ulifanyaka vitu vingapi kwa siri, vitafichuliwa. Na kila mtu alivyotembea na maisha yake pa dunia, sifa itaonekana kwa Mungu ko. Kama ulitembea mzuri ndugu yangu, utapata sifa mbele ya Mungu. Na kama ulitembea mubaya, utapata sifa mbele ya jehanamu. Sasa utapata sifa mbele ya jehanamu, kwa sababu anasema kila neno bataileta itafichuliwa. Kila neno itafichuliwa ndugu yangu. Tengeneza maisha wewe na Mungu wako ndugu yangu. Tengeneza, tubu ndugu yangu mahali popote unapokuwa. Matendo ya Mitume yanatuambia tengeneza popote ulipo, tengeneza maisha yako wewe na Mungu wako popote ulipo. Usijiangalie sema ni juu niko mzuri, usijiangalie sema juu mimi nishaeneza. Huko benye kueneza sana, lakini wanamtumikia Mungu kwa nguvu yao yote na wanatengeneza maisha yao na Mungu na wanaeneza kila kitu, lakini abajali wanaona kama mavi. Na Paulo alisema naona kila kitu kwangu kuwa mavi. Sasa wewe usijione sasa juu mimi niko navyo, mimi niko hivi, niko mzuri, niko hivi. Hapana, tengeneza maisha yako ndugu yangu, wewe na Mungu yako. Na njoo message nilikuwa nayo, tosha uadui wako wewe na Mungu. Tengeneza ukuwe rafiki na Mungu, tosha uadui wako. Unapotubu na kuacha dhambi ndugu yangu, ujue unakuwa rafiki ya Mungu. Lakini kama utubu ndugu yangu, ukingaliki adui wa Mungu, kwa sababu ni mengi uliyofanya ndugu yangu. Ni matisho nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Tengeneza maisha yako, Angalia maisha yako wewe na Mungu, unatembea munjia gani, ili ukuwe rafiki wa Mungu, uwe karibu na Mungu. Mungu asikutupie mkia mgongo, ndugu yangu. Ni kipindi ya kumtafuta Mungu. Dunia inaisha. Angalia dunia inakuwa haraka, dunia inamalizika ndugu yangu. Tutaona tena kipindi kingine. Asante na shukuru. Bye.